Tanzania itafaidika zaidi kuliko hata baadhi ya sheria zinavyotamka. Sasa haya ni mageuzi, lakini kwenye Tanzanite na almasi ambako mikataba itapitiwa hivi karibuni, ile tu kwamba serikali sasa iko makini kufuatilia, tayari imeongeza uzalishaji. Kabla ya haya mageuzi ya serikali, kwa mwezi walikuwa wanazalisha karati 15,000 mpaka 18,000 wanazo declare, yani zile ambazo wanatamka hizi ndio tumezalisha. Lakini baada ya umakini huu wa serikali na ufuatiliaji katika awamu hii, ghafla tu uzalishaji umeongezeka mpaka karati 28,000, kati ya 28,000 mpaka 32,000. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kuna mengi, tukifanya mengi, tukiendelea kushikilia msimamo, tukaendelea kuwa pamoja kama Watanzania, kuna mengi ambayo tutafaidika kwenye sekta ya madini. Eneo jingine tuseme ni eneo la tano. Mimi naweza kusema katika miaka hii miwili serikali yetu vile vile imefanya kitu tunachoweza kuita maamuzi magumu lakini makini. Kuna maamuzi ambayo yamefanyika katika akili ya kawaida na wapo waliopinga na wapo waliotilia wasiwasi kwamba yasingeweza kuwa na mafanikio au hata kueleweka tu muktadha wake yanalenga nini. Sasa katika kipindi hiki, kwa mfano, Mheshimiwa Rais alitangaza kwamba wafanyakazi wa umma sasa ule uholela wa kwenda tu nje, watu wanagongana angani na kwingineko, haupo tena. Watu watakwenda kwa hoja, hiyo safari ina umuhimu wa kiwango gani, na kama sio muhimu basi tuwakilishwe na mabalozi wetu au wawakilishi wengine wa nchi. Sasa kwa mfano kwenye mambo ya nje, eneo kubwa sana ambalo fedha za safari za nje linatumika katika miaka miwili ya ukichukua 2014 na 15 kwa mfano, safari za nje za viongozi pamoja na maafisa ziligharimu bilioni 200 kama 16 hivi. Sasa angalia ulinganisho na katika awamu ya tano, ukichukua tu miaka miwili hii zimetumika fedha ambazo hazizidi bilioni 25. Kwa hiyo ninaposema Mheshimiwa Rais aliposema tutadhibiti safari za nje kwa ajili ya kusaidia serikali kuokoa fedha, huu ni mfano wa namna gani katika miaka miwili tu tumeokoa fedha za kiwango kikubwa sana. Watu walikuwa wanakwenda kwenye mikutano, misafara ni mikubwa. Mmesikia mwaka huu tumepeleka UN timu ya watu 4 na ikafanya kazi kubwa. Lakini Tanzania imeshawahi kufikisha timu ya watu mpaka 100 kwenda kwenye mikutano ya kimataifa. Sasa kwenye hii miaka miwili tumepunguza misafara, lakini pia safari ambayo sio ya lazima, watumishi wa umma wamezuiwa kwenda wengi, na waliokwenda ni zile tu ambazo kwa kweli ni za msingi. Na mimi mwenyewe katika miaka miwili hii labda kama kusafiri nimesafiri mara mbili tu nje ya nchi. Sawa, kuonyesha kwamba hata sisi viongozi kivitendo, na hizo nilizokwenda ilikuwa ni hoja nzito ya kwa nini unakwenda na kitu gani kinapatikana. Bahati nzuri maeneo mengi niliyoenda yanagusa mambo ya sekta ya habari na mafanikio tuliyoyapata. Kuna waandishi kwa mfano walikwenda China mwezi wa 9 mwezi uliopita, ilitokana na safari yangu kwenda China. Kwa hiyo hata unapokwenda kule nje, basi ukirudi uwe na kitu cha kuonyesha kuna mafanikio. Mimi nilikwenda China nikafanya diplomasia, waandishi wakasome, wapate exposure. Basi miezi miwili mitatu baadaye tumepeleka waandishi 10 na wamesharejea. Kwa hiyo hili eneo la maamuzi magumu ni mengi, lakini hiyo safari za nje ni mfano tu. Lakini kuna huu uamuzi wa Dodoma, serikali kuhamia Dodoma. Watu waliubeza, haiwezi kutokea. Ni uamuzi ambao unatokana na azimio la serikali yetu la miaka tangu ya 70. Imepita miongo minne, takriban miaka 44 tangu azimio hili lipitishwe na baba wa taifa kwamba jamani, tuazimie kuhamia Dodoma. Lakini ndani ya miaka hii miwili ya serikali hii yenye maamuzi magumu lakini makini, wote mnajua, si ndio? Serikali yetu kwa sasa iko Dodoma, kwa maana ya waziri mkuu, mawaziri wote, makatibu wakuu wote, Baadhi ya wakurugenzi, kwa sababu kwenye mwaka huu wa bajeti wengi ndio watamalizika kabisa, lakini mmesikia Mheshimiwa Makamu wa Rais wakati wowote mwaka huu atahamia Dodoma, na vile vile wakati wowote mwakani Mheshimiwa Rais atahamia Dodoma. Na mimi niwajulishe rasmi pia nimeshahamia Dodoma. Ukiniona Dar es Salaam ni kwa kazi maalum. Kwa hiyo agizo hili na azimio hili la Dodoma, hatimaye ninachokisema ni kwamba baada ya miaka takriban 40 na zaidi sasa tumehamia Dodoma. Sasa haya ni mafanikio ya misimamo ya serikali yetu hii ya sasa, kwamba inaamua jambo, inasimamia na linatekelezwa.